Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaendelea na kipindi kilichoanza wiki iliyopita, Pigana Vita Vyako. Kipindi hichi kitaendelea kufundishwa na mtumishi wa Mungu, Mchungaji Gilbert Rwela. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu, ningeomba Pastor Absalom Nasua utufungulie kipindi chetu kwa maombi. Karibu sana Pastor Absalom.
Amen, amen. Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study. Basi tuende kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema ili kujifunza kutoka kwako. Asante Mungu kwa sababu kwa nyakati na majira mbalimbali umekuwa ukisimamisha watu wa kusimamia kusudi lako, na siku ya leo umemsimamisha mtumishi wako Pastor Gilbert Rwela kutoka Umoja Houston. Tena kwenda kumweka mikononi mwako, mtumie kama ulivyokusudia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi leo ni siku nyingine tena tunapata kibali kipya, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Priska kwa ukaribisho, na nikushukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kutufungulia kipindi kwa siku ya leo. Karibuni tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Bible Study. Kumbuka title yetu ni Pigana Vita Vyako. Pigana Vita Vyako itakuwa ni sehemu ya pili, itaanza muda mfupi sana ujao. Kwa hivyo sasa basi, sherehe hizo bado ziko pale pale. Ya kwanza, inabidi kuishi basi, tafadhali kamata ile flyer ambayo unayo tayari, forward kwa watu wengine watatu popote pale walipo, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kimeanza. Na ya pili basi, kama kawaida, kwa sasa tuko katika mute, dakika 40 zijazo kuanzia hivi sasa utapata nafasi ya kuingia katika sehemu ya maswali na majibu. Na basi baada ya muda basi, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela aanze kipindi chetu kwa siku ya leo, na kama kawaida ataanza kutoa summary kidogo sana pale tulipoishia wiki jana, and then ataingia katika sehemu ya pili ya Pigana Vita Vyako. Mchungaji, karibu sana. Nafikiri upo katika mute.
Amen, amen, amen. Nimetoka mita. Asante sana, asante sana na Brother Jerry, lakini pia asante sana Dada Priska na dawati zima la Bible Study, lakini pia nimshukuru mchungaji kiongozi Pastor Absalom Nasua kwa kunitanguliza mbele za Mungu kwa njia ya maombi na kulikabidhi somo pia mikononi mwa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nami sina haja tena ya kujiombea mwenyewe, nimeshaombewa, nimeshawekwa tayari, na kwa hiyo nitakwenda sasa kuanza somo moja kwa moja, na kama mtumishi wa Mungu alivyosema, nitaanza kuzungumza summary ya somo lililopita kwa kifupi, alafu tutaingia sehemu ya pili ya nisema kichwa cha habari, pigana vita vyako. Pigana vita vyako. Kuna vita vya jumla na kuna vita vya binafsi binafsi ambavyo unabidi upigane wewe mwenyewe. Unaweza ukakodisha majeshi ya watu waje wakuombee, lakini at the end, mwisho wake kabisa, ujue kwamba utakaporudi nyumbani chumbani mwako, hiyo vita unaendelea kuipigana mwenyewe na hakuna mtu atakaye kusaidia. Wewe ukakazane na Mungu akusaidie upigane. Kwa hiyo kuna vita ambayo ni ya binafsi, ndio maana nasema pigana vita vyako, upigane wewe mwenyewe, na kwa kuwa na Mungu anakupa silaha zote za kuweza kuzishinda zile vita, hiyo vita mara nyingi inabidi upigane mwenyewe. Wanaweza kukuambia, nilizungumza kwamba mara nyingi maombi yanayosema yanayoambiwa tumwombee fulani, mara nyingi anachukua dakika tano tano, ikizidi ya sana ni dakika 10. Mtu anakuombea, game imekwisha pale pale. Ukirudi nyumbani uko peke yako, mzigo unao wewe mwenyewe. Eh? Oh, mimi nauguliwa, au hata mtu mwingine anaumwa. Sana sana ukiona mtu amekuombea sana, labda wafanye maombi ya mnyororo, tunapokezana masaa mawili hapa. Nakumbuka Wakati tumeanza prayer line hii ilivyokuwa imeanza, ilianza kwa mtindo huo, maombi ya mnyororo, tunaomba, kwa ni Dada Grace huyo, tulikuwa tunaomba, unapeana slot kwamba wewe utaomba nusu saa hii, mwingine, kwamba watu wanaomba kwa sababu mtu alikuwa katika point ya kufa, alikuwa anachungulia kaburi. Lakini tuliomba kwamba Mungu aweze kumtoa kule, na kweli Mungu akafanya ajiza akamtoa. Lakini kuna vita vingine ambavyo hata wengine wanaomba wanachoka, na wao wana vita vyao, wanajiombea wenyewe, wanaombea watoto wao, wanaombea waume zao, wake zao, wanaombea baba zao na mama zao. Wewe unapoleta shida inayokuhusu wewe binafsi, ujue ni vita vyako. You have to stand up and fight your own battles. Kwa hiyo tuliona jinsi ambavyo kwamba unatakiwa uwe na roho wa kutambua kwamba hii vita inanihusu mimi. Tukaona kwamba uwe na masikio na macho ya kiroho, ujitahidi uwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakayekupa macho yale na masikio ya kuweza kutambua kwamba hii vita si vita ya kawaida, haijatoka kwa binadamu, haijatoka mahali pengine, bali inatoka kwa adui, na pengine wakati Mungu ameruhusu anataka uipigane wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakuta hiyo vita inabaki na wewe mwenyewe. Na tukazungumza habari, nikagusia kidogo hiyo vita iliyokuwa imetokea pale katika mji mdogo unaitwa Dothan, wakati mfalme wa Sham amekwenda kumkamata Elisha, na alipofika pale akatuma majeshi yameingia mpaka mjini. Askari wengine wa jeshi la Israeli wamelala usingizi, lakini majeshi yameingia na magari yamezingira mpaka nyumba ya Elisha, na watu majeshi ya Israeli, wananchi wamelala mpaka wanaamka. Lakini tukaona kwamba hata kanisani kuna watu ambao wamelala usingizi, vita inaingia hawajui, vita inaingia ndani ya nyumba hawajui, eh? Lakini kama watakuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, atawapa kile king'amuzi cha kuweza kuona yale mambo yanayoendelea. Tukamwona Gehazi ambaye alikuwa wako watu kama kina Gehazi katika kanisa ambao wanaweza wakiamshwa kidogo katika usingizi, wakiuliza kidogo, wana hamu ya kujua, wakiambiwa watafungua macho, wataona kumbe hii vita iko, na pia kuna namna ya kushinda hii vita, eh? Na tukaona kwamba kuna mtu kama Elisha ambao wao huona waziwazi vita vinapowakabili, wanaona waziwazi, hawazungumzi na mtu, hawagombani na mtu, wanajua tatizo liko mahali fulani na hii vita ni yangu, ni lazima nipigane. Kama Elisha, jeshi limekuja, amezingirwa pale, yeye katika ulimwengu wa kiroho alikuwa anaona, kwa sababu kulikuwa na jeshi la malaika ambalo halionekani kwa macho ya kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa roho aliweza mpaka akamwomba Mungu amfungue Gehazi kidogo tu, kapazia kamacho, Bwana mfungue macho huyu kidogo aone kilichopo. Gehazi anafunguliwa macho kidogo, anaona jeshi la magari ya moto limewazunguka na kuwazingira. Akaona, oh, kumbe tuko vizuri hapa, tumeshashinda hii vita. Kwa hiyo wakati mwingine vita inawezekana ni rahisi sana kuishinda, lakini kwa sababu huna Roho Mtakatifu, huna macho na masikio ya kiroho, vita inakuwa ni ngumu sana kuishinda. Mara nyingi itakuchukua muda mrefu, by the time unatambua umeshaumia sana. Na nilizungumza kidogo ambalo sitapenda pengine haitaingia katika somo la leo, lakini vita inaweza ikateleza ikaingia mpaka ikaanza ikalisagasaga kanisa. Vita inaweza ikateleza kidogo, ilikuwa ni ya mtu mmoja, lakini ikateleza kidogo ikaenda ikaisaga familia. Vita kidogo ikateleza kikaenda teleza ikafagia kikundi cha waimbaji. Vita ilikuwa ni ya mtu mmoja, ikatoka pale kwa sababu ya kutokuwa na macho ya kiroho na nini, ikaanza kuvuruga kikundi cha maombi, kikundi hata hii Bible study yenyewe ukakuta hata viongozi wenyewe wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, eh? Lakini kumbe ilikuwa ni tatizo la mtu mmoja. Sasa naona nisiende sana huko kwa sababu hiyo ni summary. Niende nilikuwa nizungumza hapa kitu kinaitwa spiritual sleepiness, usingizi ule wa kiroho, tusilale sana. Leo nataka nizungumze kidogo kuhusu kwa nini uwe na vita binafsi. Ni kwa nini unapata vita binafsi? Yaani wewe kwa nini upate vita binafsi? Namba moja nitakwenda kuanzia kwenye ni vita binafsi unaweza ukaipata. Namba moja ni huduma uliopewa na Mungu, huduma ulio nayo wewe.
Unaweza ukasoma wewe mwenyewe binafsi Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 5, lakini nitasoma Wakolosai ile nisoma, nafikiri nisoma hata jana pia kwenye nani, kwenye kitabu, kwenye mambo ya prayer line, lakini Wakolosai sura ya 4 na mstari wa 17 pale tulipokuwa tunazungumza habari ya Arkipo, Paulo anamwambia Arkipo kwamba anaandika barua kwa Wakolosai, lakini kitu alichokuwa anazungumza pale mstari wa 17 alizungumza kitu, anasema mwambie Arkipo aiangalie sana huduma ile uliopewa katika Bwana ili utimize. Kwa nini anamwambia aiangalie sana? Hapo ukisoma mahali pengine na historia ya Arkipo ni kwamba pamoja alikuwa ni askari mzuri wa kufanya kazi ya Mungu, lakini alifika mahali akawa anaelekea kukatishwa tamaa. Alikuwa anaelekea kwa sababu shetani baada ya kumwona kwamba huyu ni tishio kwangu, akaanza kumfuatilia yeye binafsi. Anaanza kumpa, anaweza kaleta, kama nilivyozungumza, anaweza kaleta magonjwa katika nyumba yako, katika maisha yako. Anaweza kaleta kitu ambacho cha namna yoyote, yani kukuvunja moyo, kwa sababu hiyo vita ni ya kwako mwenyewe. Hiyo vita inabidi upigane wewe mwenyewe, eh? Ile huduma uliyopewa na Mungu ndani yako inaweza ikakuletea vita sana, ukakosana na ndugu zako, usiwalaumu. Hiyo ni vita yako. Umeokoka mama, umeokoka baba, ndani ya nyumba yako vita inaanza. Unaanza kuchukiwa. Ulikuwa unatengewa chakula, sasa hivi utengewi chakula. Ulikuwa sijui unanunuliwa hivi, lakini sasa havinunuliwi. Ulikuwa una salamu ndani ya nyumba, hata kwa sababu ya ulokole wako, kwa sababu ya ile huduma, kwa sababu unataka uifanye kazi ya mazingira, hata ya kuomba yanakuwa ni shida. Vita hiyo unatakiwa ipigane wewe mwenyewe. Hutakiwi, unaweza ukashirikisha watu wengine, lakini kama nilivyokuambia, 5 minutes wamemaliza, wameenda kulala. Hiyo vita unabaki nayo wewe mwenyewe. Inabidi upigane hiyo vita peke yako usiku katika maombi, utakapokuwa kazini, utakapokuwa kama uko barabarani unaendesha truck, unaendesha gari yako ya kawaida, mwombe Mungu akusaidie ushinde hiyo vita. Unapokuwa na huduma, na hilo ndio jambo kubwa ambalo shetani analipiga zaidi katika mambo mengine yote. Ukiwa umeitwa na umepewa huduma, umepewa mzigo wa kazi ya Mungu, vita yako haitakuwa ya kawaida. Kama huna mzigo, unaweza ukawa na vita vya hapa, hapa na pale, ambapo unaweza ukavishinda, vinaweza vikakushinda, lakini vita mbaya kuliko zote ni ile huduma, kwa sababu shetani anapopiga si kwamba anakupiga wewe, anataka ku make sure ile huduma isiende mbali, anataka ku make sure kwamba huduma ile isiende kufika popote. Ndio maana shetani aliweza kumtumia Farao akachinja wale watoto wazaliwa wa kwanza, watoto wa kiume katika Misri, mpaka Musa alipokuwa anaokolewa anawekwa kwenye basket, anakwenda kuwekwa kwenye maji, anaelea elea. Aliyekuwa anatafutwa si watu wengine, watoto wa kiume, aliyekuwa anatafutwa ni Musa pale. Na Musa aliyekuwa anatafutwa ni kwa sababu alikuwa ni mpango wa kuja kuliokoa taifa la Israeli, na katika Musa humo humo, na katika Musa humo humo, unaona, ndipo ukombozi wa Israeli ulipatikana, na hata sisi tumeweza kuwa katika hali hii ya kuokoka kwa sababu katika njia hiyo. Kwa hiyo shetani alikuwa ndio maana Musa anaenda kuwasaidia akapigwa vita. Ndio maana Musa anaenda kuwasaidia ndugu zake anapigwa vita. Ndio maana Musa akatoka akapelekwa huko porini. Ndio maana Musa ametoka amerudi, anatoa anawapeleka jangwani. Wenyewe aliokuwa anawaongoza wanampiga vita kwa sababu ya huduma iliyokuwa ndani yake. Yesu anazaliwa katika taifa la Israeli, anakuja kwa minajili ya kuliokoa taifa la Israeli na kuleta wokovu kwa wote wenye mwili. Herode anatoa amri kwamba watoto wote wa kiume wenye umri kuanzia miaka 2 kurudi chini wachinjwe. Lakini ilikuwa ni vita ya Yesu peke yake. Anatoroshwa, anaenda Misri mpaka Herode anafariki ndio anarudi. Alikuwa anatafutwa roho yake, lakini aliweza kuepuka. Hiyo vita ilikuwa ni yake.
Shetani anamfuatilia Yesu, amekwenda kwenye kufunga na kuomba. Baada ya Biblia inasema akaongozwa na Roho kwenda nyikani. Maanake alikuwa anajua huku nyuma kuna vita inakuja, vita inayomhusu Yesu mwenyewe na huduma yake. Si Yesu mwenyewe kama mwanadamu wa kawaida, isipokuwa ni ile huduma aliyokuwa ameijia. Anaongozwa, nenda nyikani, anakwenda nyikani, anaomba, na baada ya kurudi, mtu wa kwanza kukutana naye ni Shetani. Anamjaribu, anamwonyesha, angalia dunia nzima hivi, fanya hivi, anamjaribu kwa kila namna aweze kutoka nje ya mstari katika huu mwili wa kibinadamu. Maanake Biblia inasema hadi akaona njaa. Unapoona njaa unatamani kula. Shetani anachokuja nacho ni mkate uliookwa vizuri, mkate wa boflo, eh? Anakuambia nikuletee mkate ule, kwa sababu ule mwili unatamani kula. Lakini Yesu akalishinda, kwa sababu hiyo vita ilikuwa ni vita inayopiganwa kwa sababu ya huduma iliyokuwa ndani ya Yesu, si Yesu mwenyewe. Lakini vita inatakiwa wewe mwenyewe, kwa sababu imeletwa kwako, uipigane hiyo vita na kuishinda. Watumishi wa Mungu, huduma ni kitu kikubwa sana ambacho kinaleta vita katika maisha ya wanadamu, katika maisha ya watumishi. Vita inayopiganwa kwa ajili ya kudestroy huduma zilizowekwa ndani ya watu is big. Chunga sana, ukiona mambo yako hayaendi, shughuli zako haziendi za kiroho, angalia mlango uliomfungulia shetani. Lakini ende sehemu ya pili, choices unazofanya. Kwa nini unapigana? Kwa nini unakuwa na vita binafsi? Ni mambo ya uchaguzi uliyoyafanya mwenyewe. Ulichagua vitu. Unapokuwa hujamshirikisha Mungu toka mwanzo katika mambo unayoyafanya, umechagua kuhamia mji fulani, umechagua kwamba nahamia mji fulani, nahamia nchi fulani, natoka East Africa nahamia Ujerumani, natoka East Africa nahamia Uingereza, na Mungu hajashirikishwa, lakini wewe ni mtu wa Mungu, ukachagua kwenda kule bila kumshirikisha Mungu kwamba nitapambana mimi mwenyewe. Choice uliyoifanya na hukumshirikisha Mungu, shetani anaambatana na wewe kwenda kule kumaliza. Na kwa kuwa hujamshirikisha Mungu, hiyo vita Mungu hawezi kuingilia. Atakuja kusaidia baadaye, baada ya kufanya kazi sana, baada ya kuwa umeteseka sana. Choices tunazozifanya katika ndoa zetu, choices tunazozifanya katika masomo yetu, choices tunazozifanya katika kazi tunazozichagua kwamba nakwenda kufanya hii kazi, eh? Ni shida. Kila jambo unalolianza, kama hujamshirikisha Mungu, kama Mungu hajatia mkono, vita utakayopigana nayo ujue hiyo vita ni ya kwa, huna mtu wa kumlaumu. Hutafungua kinywa, unaweza ukalaumu watu, lakini ukizunguka at the end, vita ni ya kwako mwenyewe. Hiyo ni namba 2. Naweza nikakupa andiko ukisoma katika Lutu, tumuone Lutu pale Mwanzo, tuone pale kitabu cha Mwanzo sura ya Mwanzo sura ya 13, tuone pale habari ya choices, sura ya 13 tanzia mstari wa 11. Tumuone Lutu pale anafanya choice. Mwanzo 13 kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema hivi, basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Ilikuwa ni Lutu na Ibrahimu ambaye alikuwa mjomba wake huyo. Ibrahimu akakaa katika nchi ya Kanaani kwa sababu aliona Ibrahimu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Unaona sasa, baada ya kuwa amechagua hiyo na hema yake anaijongeza, inaenda mahali ambapo panaitwa Sodoma. Ukizungumza neno Sodoma, hakuna mtu asiyejua maana ya Sodoma. Lakini alifanya uchaguzi bila kufikiria. Ibrahimu alimwambia wewe chagua unapotaka, akachagua. Lakini ule uchaguzi ulimkosti hata mke wake. Mke wake maskini, wakati anaambiwa haya haya haya, ondokeni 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 katika taifa, kwa sababu naenda kupigwa kiberiti, naenda kupigwa moto. Mke wake maskini anageuka nyuma, anageuza nguzo ya chumvi, anageuka nguzo ya chumvi.
Baba wa watu anaondoka kile taifa na mali zake zote zimebaki nyuma, mpaka na mke wake mpenzi amemwacha, na mke wake anageuka nguzo, akampoteza mke wake, akapoteza kwa sababu ya uchaguzi aliofanya mwanzoni. Lakini kama angelikuwa amemshirikisha Mungu, haya yote pengine hilo bonde asingeliendea, kwa sababu kama Biblia inavyozungumza mstari wa 13, lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana, na huko ndiko alikokwenda, na huko ndiko alikokuchagua. Kwa hiyo choices tunazofanya, chaguzi tunazozifanya katika maisha yetu zina gharama kubwa ya vita, kupigana vita vya binafsi ambavyo utapigana vita yako mwenyewe, hakuna mtu atakaye kusaidia. Na kama nilivyozungumza, ameingia pamoja na Ibrahimu. Kwanza kuna mahali vita ilipiganwa hapa, ikabidi Ibrahimu aende kumsaidia. Alitekwa na mali zake, Ibrahimu akatuma jeshi lake wakati, lakini baadaye akaendelea kuishi Sodoma. Lakini sasa time imefika, ile nchi inatakiwa ipigwe moto wa kiberiti. Alijiokoa yeye nafsi yake tu na vitu vichache, lakini vitu vyake vingi viliangamia kwa sababu ya uchaguzi aliofanya mwanzoni bila kumshirikisha Bwana. Na at the end, kama nilivyozungumza, Ibrahimu alikuwa kivyake, kwa hiyo vita ikabaki ni ya Lutu peke yake. Hapo Ibrahimu hatakiwi kukusaidia tena. Alikusaidia mwanzoni, lakini this time you're on your own. Wewe ni mwenyewe. Hiyo vita ipigane mwenyewe, mimi sikusaidii. Naona nikienda sehemu nyingine, sehemu namba 3, kuna mahali unatafuta vita mwenyewe, unavifuata au unavitafuta mwenyewe. Nitakupa mfano. Neno la Mungu linasema ikimbieni zinaa. Yaani kuna mahali ambapo unatakiwa ukimbie. Kuna dhambi zingine ambazo hutakiwi kusogelea, kwa sababu unaweza ukasema mimi kiroho changu kiko imara, mimi ni mwana maombi bwana, ikinapoingia kwenye maombi mapepo yanatetemeka. Lakini hakuna bingwa katika kupambana na dhambi, hakuna bingwa. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano. Kwa maana nyingine ni kwamba shetani ana uwezo wa kukupepeta wewe na mimi kama ngano. Maana ya kupepeta, unachekechwa hivi, yani anakuchezesha kama goroli tu hivi, eh? Utaishia kumkemea, lakini shetani anao uwezo wa kucheza na wewe. Kama si msaada wa Mungu, wote tungeangamia. Kuna vitu ambavyo tunavitafuta sisi wenyewe ambavyo tunatakiwa tuviepuke. Unajua kwamba unaenda kwenye strip club. I hope wote tunajua strip club ni nini. Wale ambapo wanakwenda huko wanacheza wako uchi uchi, unakwenda wewe unasema mimi kiroho changu kiko vizuri bwana, mimi naenda kule. Unakwenda kule, pale ile roho inayotawala pale ni nini? Shetani unamfuata kule kwa nini? Unafuata vita yako, vita unaifuata vita, alafu utakapokuwa umepigwa, mimi nakwenda kule, watu ni kwanza nenda pale, mimi kiroho changu kiko imara, nikifika pale, unakwenda kule, hata nguvu za kiroho zenyewe pengine huna. Unayokuta pale unajazwa matamaa yasiyokuwa na sababu. Unapokuwa umekwenda umeangukia dhambini, kuja kuinuka ni kazi. Unaenda mahali ambapo hapastahili, umemfuata shetani kumtia kidole machoni. Atakapoanza kukudhibiti, usianze kusema oh, jamani, watumishi niombeeni, watumishi niombeeni, najua kuna tatizo usitaki kulisema, lakini niombeeni bwana, napita katika hayo si mapito, ni vita umeitafuta mwenyewe. Unaenda mahali ambapo ni ulevi mtupu. Mimi najua pale wale mabesti wangu bwana, mimi naenda kupiga story tu pale, wenzao kata na kunywa, mimi naongea tu taratibu, na kwenda leo na kwenda kesho na kwenda kesho kutwa. Utaambia gusa, achukua hii, haina alcohol nyingi hii kwanza tumedilute sana hii, haina alcohol. Unapiga kidogo, unapiga hiyo unaita shot, unapiga shot kidogo na meza.
Kesho wanakuongezea kidogo zaidi. Baada ya miezi 6 tayari we ndio mlevi, we ndio mlevi bora, kwa sababu umefuata mwenyewe shetani mahali alipo, umeenda kumtia kidole machoni. Hiyo vita umeitafuta mwenyewe. Utakapokuwa unapigana, kwa sababu Mungu mara nyingi anakuwa ameshakuonya, lakini unapokwenda kule, hiyo vita mara nyingi ni ngumu. Kuna vita ya kutafuta sisi wenyewe ambao ni walokole, au watu ambao ni wamjua, mnasema tunamjua Mungu, au ambao sisi tunasema ni Wakristo, lakini kuna vita ambayo tunaitafuta wenyewe, na hiyo vita mara nyingi ni ngumu pia. Hiyo vita ni ngumu. Unaenda kwenye swimming pool, unakwambia hii swimming pool, humu wanaogelea wapo kina mama tu ndio wanaogelea mle na vichupichupi vyao mle. Anasema mimi naenda kuangalia tu, nakaa pale. Huna akili. Shetani yuko pale, amekuleta pale na wewe unakubali, amekuvuta shati, unajipeleka mwenyewe kama kondoo wa kuchinjwa, unaenda kuchinjwa kwenye swimming pool. Umejipeleka mwenyewe. Hiyo ni vita ya kutafuta mwenyewe. Ukiambiwa wako wenyewe unakwenda kufanya. Mimi siendi huko. I'm not going there. Wacha uendelee kuswim, mimi nitasubiri swimming pool ya wanaume wenzangu. Hata ile ambayo ni mix swimming pool ya ambayo ni ya mix mix bado si nzuri. Rafiki yangu mmoja yuko yeye ni mtu traditional, mambo yake ni traditional. Mwalimu wa Sokoine University. Sasa amekuja kwa mara ya kwanza huku katika nchi ya Marekani. Ni mtu ambaye ana exposure, lakini yeye mambo yake ni traditional. Akaja amefika, akasema bwana, nimefika pale, tulikuwa tunafanya research na tulipokuwa tunafanya research na hawa na wazungu fulani, tumekwenda mahali fulani, tumeenda kuogelea, unafika kule, anasema yule mama, yeye mama na binti yake, mume wake alikuwa, anasema wameingia kwenye kama kabahari, anasema waingia pale, anasema wamevaa chupi tu, yani anasema mimi nimevaa jeans, wanaambia hey, ingia, vua nguo, ingia kwenye nani na uogelea. Akasema kama mimi nikaangalia, akasema alikuwa amevaa jeans, akasema mimi nikaanza kukunja jeans tu, kunja tu nipandishe juu. Ambia unakunja jeans ndio uingie kuogelea. Akasema vua jeans, vaa bukta au vaa chupi tu, ingie kwenye bahari uogelea. Akasema mimi nikawa nakunja jeans, mwisho akasema kama nivyo basi tuache. Lakini kwa sababu huyu mtu ni traditional, yeye anafikiria kwamba kutoa nguo yangu suruali halafu niogelee na hawa kina mama hapa, yeye akaona hii jeans iliyoko tena amekunja angalau ifike kwenye magoti aogelee nayo, lakini ikashindikana. Wakamwambia kama ni hivi, kama ni jeans basi. Ninachotaka kusema hapa ni kitu kimoja. Kuna mahali na mazingira ambayo unaona haya hayafai kwa Mkristo, hayafai. Uvaaji wa huyu mtu hata kwenda naye kwenye gari peke yetu wawili haifai. Mtu huyu kukaa naye tuko wawili mahali fulani, aidha amelewa, amevaa ovyo, mahali tuko wawili haifai. Ondoka hapo mahali, usitafute kwenda hapo mahali kama hali iko vile. Usitafute vita. Kuna vita vya kutafuta sisi wenyewe ambavyo shetani hahusiki wala Mungu hahusiki. Ukimuuliza shetani akwambia mimi usinichanganye na huyu bwana, huyu mwenyewe kajileta. Sikaja hapa swimming pool muona wako kina mama peke yao wanaogelea na nguo na vichupi wako wenyewe. Yeye mwenyewe kaja mwenyewe, kwani mimi nimemuita aje? Ni wewe mwenyewe umejipeleka. Tumemwona huyu amekuja kwenye strip club, yeye mwenyewe. Mimi sikumwambia, umepata vita wewe mwenyewe. Na hiyo vita kuishinda, mara nyingi ukishapigwa ndoana, ukanaswa, ukanasika, inakuchukua muda mrefu kutoka kule. Inakuchukua muda mrefu kutoka kule. Hope niko kwenye time vizuri. Yes, niko vizuri. Kuna sehemu nyingine, kitu kingine. Niende sehemu nyingine. Nafikiri okay, 1, 2, 3, 4. Aha, namba 4. Unaacha mlango wazi kwa makusudi. Kuacha mlango wazi. Kuna mahali ambapo Unajua ulianguka na Mungu akakusaidia, na Mungu akakusaidia hiyo dhambi ukaivuka. Kwa maneno mengine, kwa kizungu wanasema you burn your bridges. Unahakikisha madaraja yote yaliyokuwa yanayoweza kusababisha urudi kwenye ile dhambi, inatakiwa uyavunje, yani uhakikishe umeyaupiga moto usirudi kule. Kuacha mlango wazi na maana gani? Niwahi kuzungumza siku moja kwamba katika dini ya Uislamu kitu ambacho haramu kabisa, nguruwe ni kitu haramu sana, lakini kuna mazingira ambayo peke yake wanaruhusiwa kula. Kuna mazingira ambayo ni very stringent, mazingira katika masharti magumu sana wanaweza kaa. Na moja wapo ni hili, ni kwamba iwapo unaona unaelekea kufa na hakuna kitu kingine cha kula na kilichopo pale tu ni nyama ya nguruwe, basi waweza kula, lakini sharti hutaki kushiba. Yaani unakula kitu cha kusustain uweze kushikilia pale, yaani usile ukashiba. Hiyo ni moja. Namba mbili, utakapokuwa japo utakuwa lese unaendelea na safari huko mbele unakokwenda, hujui utafika saa ngapi, hutakiwi kuchukua akiba ya kwenda nayo huko safari, kwamba huko mbele nikifika, utakachokula ni kidogo, usishibe. Lakini pia hata kama iko nyama nyingi pale kitimoto, usibebe cha kwenda nacho huko mbele ya safari. Tatu, sharti lingine, itakapotokea kwa namna moja au nyingine, hutakiwi kurudi njia hiyo tena. Hiyo njia hutakiwi kurudi tena, kwa sababu unaweza ukaingia katika kishawishi. Yaani usifungue, usiachie mlango wazi kwamba urudi kule nyuma katika hilo eneo ambalo ulikuwa umekula nyama ya nguruwe. Hayo ni masharti ambayo unapewa, ni magumu kidogo. Kula usishibe, usibebe, na wewe hujui kama utakuwa mbele utapata chakula, lakini pia hiyo njia usirudie kupita tena. Na tatu, nimesahau lingine, usimwambie mtu kama ulikula nguruwe. Usije ukasubutu ukamwambia, kwa sababu unaweza ukamtia mtu kishawishi akaona kumbe nyama nguruwe ni tamu, maana yake utakuwa unajua utamu wake. Usimwambie mtu. Hayo ni masharti. Sasa napozungumza kuacha mlango wazi, Ibrania sura ya 12, Ibrania sura ya 12, nisome pale andiko mstari wa Ibrania sura ya 12 na mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ibrania sura ya 12, sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Kuweka kando, yaani achana nao. Kando mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Aha. Hivyo vitu uviweke kando, ile dhambi ituzingayo kwa upesi. Kuna dhambi ambazo ni very enticing, zinakuita ukiwa mahali unaona hii dhambi, unaona kwamba nitatubu kesho, ngoja nifanye dhambi hii nitatubu kesho, ngoja ninywe kidogo hapa nitatubu kesho, ngoja nifanye hili kesho nitatubu, Mungu atanisamehe tu, ngoja nifanye hili nitabadilika kesho, nitasikiza mahubiri kesho nitabadilika. Lakini anapozungumza kuzinga kwa upesi ni kwamba anytime utakapoiona dhambi inakumotivate, ina activate kichwa chako uende kuitenda. Ndio maana nazungumza kwamba kuacha mlango wazi ni hatari. Kwa nini nasema hivi? Ulikuwa kuna watu ulizoea, kuna makundi, kuna mahali ulizoea kwenda, na hapo palikuwa pana kuangusha. Ulikwisha anguka ulipokuwa na kikundi fulani cha watu, ulishindwa kujizuia ulipokuwa na kikundi cha fulani, ukaanguka dhambini, na Mungu amekusaidia umetoka pale. Mlango huo Mungu anataka ufungwe, usirudi katika kikundi hicho, hata kama ni kizuri namna gani, hata kama kimeboreshwa namna gani. Uliwahi kutembea na mtu, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, Mungu amekusaidia ulipokuwa umeanguka naye, sasa umefika mahali sasa, this time Mungu amekusaidia umeachana naye kwa uzuri. Kuna tendency ya kusema sisi tulipoachana tukuachana kwa ugomvi, tuna maintain communication yetu iko vizuri tu, hatukuachana.
Very dangerous. Kwa sababu huo mlango ukiuacha wazi, ndio shetani atakuingiza kupitia huo huo mlango uweze kutenda dhambi uliyoitenda siku za nyuma, ile dhambi ikuzingayo kwa upesi. Ibrania anasema hivyo, funga ule mlango. Ukifunga hata communication kama inawezekana, achana nayo, unless kama mnafanya kazi mahali pamoja na hakuna mambo ya kuchat, kucheka cheka, hiyo biashara ishaisha, eh? Hiyo issue ishakamilika, ishaisha, achana nayo. Unapoongea kama unaongea habari ya kikazi, unaongea habari kama kuna huduma kanisani, ni huduma, period, inaishia hapo, hakuna story. Ukiingia mambo ya michapo, mlango umeufungua tena. Mnaendeleaje huko? Vipi? Watoto vipi bwana? Mambo ya kazi yanakwendaje bwana? Tunaendelea vizuri bwana. Mmekula nini siku ya leo? Bwana leo. Hii weekend hii ulikula nini bwana? Utakuwa wapi hii weekend? Tayari mlango unafunguka. Kuna milango mingine inatakiwa uifunge permanent, uweke kufuli ya permanent kiasi kwamba there's no way you can go back, kwa sababu vita itakapokuwa umeingia katika vita ya kutaka kujinasua tena, Mungu kwanza anakuacha upigike. Utataka kushirikisha wengine, lakini hiyo vita ni yako mwenyewe, kwa sababu mlango uliouacha wazi ni wewe mwenyewe. Ndio maana inakuwa ni vita yako peke yako. Sehemu nyingine, ili tuweze kwenda na wakati. Yep, tuende na wakati. Unaonywa mara kwa mara na hausikii. Unaonywa mara kwa mara hausikii. Tukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 5, Wakorinto wa kwanza sura ya 5, wakati tunaendelea tunakaribia kumalizia ili twende na muda. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inazungumza hivi, anasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako katika hata mataifa, kwamba mtu awe na mke wa baba yake. Paulo anaandika, nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hili. Mstari wa 3, kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uwezo wa Bwana Yesu, kumtolea, mstari wa 5 ndio wa muhimu, kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili uadhibiwe na roho yake iokolewe. Unaweza ukawa Roho wa Mungu au watu wameshakwambia hiki kitu bwana hakifai. Roho wa Mungu anazungumza. Mfano mzuri ni wa Kaini, na aliyekuwa amezungumza na Kaini alikuwa ni Mungu mwenyewe, kwamba hii dhambi inakuotea, inakupasa uishinde. Hii dhambi itakushinda usipofanya hivi na hivi. Ameonywa Kaini, mwisho akashupaza shingo. Ndio maana anasema ashupazaye shingo mwisho huvunjika. Sasa inafika mahali ambapo huduma siku hizi haifanyiki sana, lakini hii ni Agano Jipya. Hii inafika mahali huduma ile unayotumika nayo, umefika mahali. Ndio maana Paulo anaonya hata wale wenye kuhudumu, anasema nanyi mwajivuna wala hamkusikitika kwamba aondolewe miongoni mwenu huyu aliyetenda jambo hili. Kuna neno tunapendaga, sipende kuhukumu, sipende kuhukumu, lakini Paulo anazungumza na jambo moja hapa, anasema hivi mstari wa 3, kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, mimi nikiwapo roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu. Naona kuna vitu vingine ambavyo viko wazi, ni yani Kwanza ni kama hujamhukumu huyo mtu kwa jinsi anavyoyatenda, kwa jinsi unavyotenda au mimi ninavyotenda. Yaani sina haja ya kuhukumiwa na mtu, ni kwamba neno tayari limesha ni hukumu kwa sababu limeandikwa kwenye Biblia pale, liko pale, maneno yote yanajulikana kwamba kitu hiki hakifai. Huyu mtu walikuwa wanatembea na wake za baba zao, eh? Na watu waliomo kanisani wanajivuna badala ya kusikitika. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu amezungumza nao watu lakini hawasikii. Paulo anafikia kwa anasema huyu mtu atolewe kwa shetani, mwili uadhibiwe ili roho yake ikapate. Yaani ukafika mahali kwamba umeonywa, umekushupaza shingo, umefanya kosa, umeambiwa, unasema mimi sinihukumu bwana. Ukikuambia hivi unasema mbona unafanya hivi? Mbona unafanya hivi? Aha, unashupaza shingo. Sasa inafika mahali unatolewa kwa shetani. Yaani unagawiwa kwa shetani akushughulike na wewe. Hiyo vita ujue ni yako ndugu yangu. Utapigana na shetani na shetani atakuhakikisha amekunyoosha. Ndio maana Paulo anazungumza kwamba ili roho ipone, roho iokolewe, lakini katika mwili shetani atakunyoosha bwana. Shetani ata make sure amekunyosha. Na utakapokuwa umenyoka ndio hapo unatakiwa urudi sasa kwa Mungu. Wakati mwingine Mungu amekupa, kuna vita nyingine ya peke yako. Zungumza kitu kingine. Umepewa, Roho wa Mungu amekwambia toa kitu fulani, lakini ukaking'ang'ania. Kuna watu wengine Mungu anawaagiza, Roho wa Mungu anaongea naye kabisa, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, wewe mwenyewe ulioko hapo, mtumishi wa Mungu anakuambia nitolee hii kitu iwe sadaka katika jambo fulani kwa kufanya kazi yangu. Lakini na hiyo sauti baada ya kuisikia na kuitii, unaanza kuifanyia kitu tunaita contemplation, yaani unaanza kutafakari na kutafakari na kupiga mahesabu, hiki kiondoka nitapoteza hiki, kiondoka nitapoteza hiki, hiki fanya hivi. Sasa unang'ang'ana, hatimaye sasa shetani anakuja mlangoni, anajua kwamba sasa huyu ameanza kuwazawaza, anakupa mawazo ya kutokutoa hata ile dhabihu au sadaka kwa Mungu. Kwa hiyo kinachofuatia pale sasa ni kitu gani? Unaanza vita ya kupigana kukeep kile kitu, kukaa nacho. Mwishowe ndio maana Biblia inasema mmepata vingi lakini mmebaki na vichache, maana mifuko mlioweka imetoboka. Inafika mahali ulichoking'ang'ania kinakufa. Umeng'ang'ania ni gari, hiyo gari inakwenda inapigwa mzinga, inapotea. Hata kama imelipwa ni insurance, ni bima, ni nini hiyo, kama ni bima, lakini hiyo gari imeondoka. Uwe kuna kitu Mungu amekwambia hiyo nguo ni nzuri, ni bora sana, mna mtu, lakini naomba hiyo nguo umpe zawadi mtu fulani. Hii nguo nimenunua kwa bei mbaya sana, kiatu hiki nimekinunua kwa bei mbaya. Unapiga mahesabu sana, nakuletea vita mlangoni, na kitu kitakachofuatia siku unanyosha hiyo nguo, unaipiga pasi au unaipeleka kwa dry cleaner, nakwambia samahani, ile nguo bwana iliungua. Tayari nakuwa na uchungu, maanake ni vita sasa ya kwako mwenyewe, huna wa kuomba naye, ni wewe tu. Unamshirikisha rafiki yako, anambia anachoishia kuambia, pole mwenzangu, pole shoga, ndio ameishia hapo. Ukirudi nyumbani uchungu unaendelea, Ukirudi nyumbani wewe peke yako usiku, kama ukiweza unampigia simu au unapiga picha ile simu ile nguo iliyoungua pale, angalia ilivyoungua, naye anakutekstia pale, anakutekstia ile sura ya masikitiko, anaenda zake kulala, unabaki nayo. Maana hiyo vita ni ya kwako mwenyewe. Mungu alikwambia, Roho Mtakatifu alikwambia itoe, mpe fulani, lakini ukaing'ang'ania. Matokeo yako umeingia katika vita ya kwako mwenyewe ambayo huwezi kumpa mtu mwingine, inabidi upigane wewe mwenyewe uweze kusamehe. Sehemu nyingine ambayo nilikuwa nazungumza, Mungu anataka usamehe. Sehemu ya mlango, kuacha mlango wazi, kwa nimekiruka kipande kimoja. Umekosana na mtu na Mungu na wewe unasema namsamehe, lakini kumsamehe kwako ndani yako na baki na kinyongo. Huo ni mlango umeuacha wazi, ili kitu kidogo atakapokuwa amekukosea, umesikia kitu fulani kimetokea, tayari una kumbukumbu ya yale aliyofanya nyuma, tayari uchungu, shina la uchungu linachipuka ndani yako, unaanza kufikiria yale aliyoyafanya huko nyuma, unayajumlisha ya nyuma na ya sasa, vita inakuwa kubwa ndani yako, kifuani mwako umebeba mzigo wa uchungu, na mtu atakayekuwa fulani amenifanyia, wewe msamehe tu, wewe msamehe tu.
Haya nitamsamehe. Ukirudi nyumbani, yaani jamaa alichonifanyia huyu jamaa alichonifanyia. Vita unayo, kwa maana umeacha mlango wazi. Uliambiwa usamehe na usahau, lakini uliposamehe uliacha kinyongo, uliacha uchungu, uliacha gunzi ndani yako, ikawa ndio mlango wa kuingilia. Usisubutu kuacha mlango, mwachia mlango wazi. Ngoja niangalie time yangu. Kwa kweli Mungu atusaidie. Tukiwa tumebakia dakika chache hizi, nimalizie kwa kusema hivi: vita nyingi unayoiona mtu ana matatizo mengi yanayopitia, unakuta mtu yeye vita, kuna vita zingine ambazo hata siwezi kuzungumza, ni nyingi tu. Unakuta wewe kila wakati magonjwa fulani ndio yanapiga nyumbani kwako tu, kuna mlango fulani umeuachilia, vita ni ya kwako. Tambua kwa nini ni hapo tu. Unakuta katika nyumba yetu. Juzi nilikuwa naambia family fulani, watoto wao wa kiume na wakwe zao ambao ni wa kiume, kila wanapofika umri wa miaka 60, 60 mpaka 63 pale wanakufa, na wameshapotea watu watano pale. Kila anapofika huyu anakufa, si kwa ajali, huyu anakufa hivi, huyu anakufa na hivi, mwingine akutarajia amekufa hivi. Yani nikamwambia pale kuna vita pale binafsi ya familia, mnabidi mpigane, kwa sababu mtakuwa naachia hawa wamekufa watoto wenu wa kiume hawa, alafu waume za watoto mabinti zenu nao wamekufa, same age, akina mama hawafi, lakini wanaume ndio wakufa, watano wameshaondoka. Kila akigonga 60, 62, 63, mjue kwamba pale kuna mlango uko wazi, shetani ameingia kuwanyakua hawa watu na kuwamaliza. Nisiendelee zaidi ya hapo. Nimshukuru Mungu kwamba Mungu ametuwezesha kupitia katika hiki kipindi. Nirushe kipindi kwa mtumishi wa Mungu Jerry aendelee na sehemu ya pili. Karibu mtumishi wa Mungu Jerry, kama upo.
Wow.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela kwa kuweza kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya somo letu hili, somo gumu naweza nikasema, lakini somo muhimu sana la jinsi ya kupigana vita vyako, jinsi ya kupigana vita vyako, naweza nikamalizia binafsi, vita vyako binafsi. Naam, kama kawaida basi baada ya Bible study tukimaliza, huwa hatuondoki, tunatikisa miguu, tunajaribisha kujiweka sawa katika ufahamu wetu. Kama una swali, kama una dukuduku, kama una changizo, kumbuka basi cha kwanza unaangalia simu yako ipo katika mute kwa hivi sasa. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6, itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo ndani ya dakika 2. Mwalimu Mchungaji Rwela ama mwingine ambaye atapata nafasi ya kuchangia ama kujibu atapata dakika ya ziada, tutampeleka kama dakika 3. Kwa hivyo naomba tuingie katika zoezi hilo. Kipindi kiko wazi, line yako iko wazi, karibu. Kumbuka vitu viwili. Cha kwanza utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Cha pili, nimekukaribisha rasmi, usisubiri mtu mwingine aanze ili na wewe uweze kuingia. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo, changamkie muda tuweze kujiweka sawa katika somo hili. Karibuni.
Asante. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen. Na muongeze sauti kidogo.
Amen.
Okay.
Amen.
Naitwa Mtumishi Gladness. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa siku ingine tumeiona, na nyie mnamalizia siku, lakini nipende kushukuru sana kwa somo mchungaji alivyolihubiri, amelihubiri kwa usahihi kabisa kabisa kabisa. Wiki iliyopita ilikuwa inanisumbua kuingia, nimeingia haiji leo nikaamua kuwahi kabisa, ili kuliko kusikiliza record ni bora kusikiliza mtu anavyoongea kabisa. Lakini nashukuru mno kwa sababu kipindi kimekuwa kizuri kweli. Ni kila mtu apigane na vita vyake, lakini kuna wachanga watu wanakuja kuwa kuna wachanga wa neno la Mungu. Lakini mbali na wachanga wa neno la Mungu, pale mtumishi ulipogusia, mchungaji sorry, ulipogusia swala la watumishi, kama kweli hujaitwa na Mungu kwenye kitu fulani cha kufanya, usifanye. Yaani pale umenibariki mno mno, kwamba Kama umeamua ukavunja labda ni madhabahu ya fulani na huwezi kwenda kuvunja yale madhabahu, achana nayo. Tafuta mtu ambaye ana uzoefu wa kufanya hiyo kazi. Using'ang'anie hiyo kazi kwa sababu umeitwa mtumishi wa Mungu. Wapo watu wamefanya hivyo vitu, watumishi wengi, wachungaji wengi sasa hivi wamekuwa kitu cha ajabu kwa sababu yale madhabahu yamerudi kwao. Na kama huna hiyo power ya kwenda kufanya hicho kitu, acha. Sikiliza kabisa Roho Mtakatifu anasema na nini. Kwa hiyo mimi nichangie kwamba mchungaji leo umehubiri yani kwa upana sana. Sijui kama kuna watu walikuwa wanasikiliza kwa upana sana. Yaani umegusa vipengele vile muhimu. Umetugusa watumishi wa Mungu, mimi nimefurahi sana kwenye eneo hilo. Lakini pia umegusa watu wengine. Kwamba kuna mtu anasikia kwamba toa kitu fulani. Hata ukiwa wewe ni mwinjilisti au ni mchungaji, unaambiwa kabisa hiyo Biblia yako. Mimi nije kuambiwa toa hiyo Biblia. Yaani roho ikae inaniuma sasa mimi nampaje Biblia Mungu? Wakati mimi sina Biblia. Natoaje Biblia yangu? Na Biblia changu nilikuwa nakipenda. Kilikuwa kidogo, nimekiwekea mistari yangu ninayopenda, nikikaa hivi nafanya hivi. Lakini nikaambiwa itoe. Na kuna dada alikuwa na shauku ya hiyo Biblia na hana hela kununua. Lakini nilijistukizia tu mwenyewe. Tena alikuja mtumishi mmoja, nakumbuka alikuwa anaitwa Elisha. Akaniambia, mtumishi, wewe umekaa na Biblia hapo wakati Roho wa Mungu anasema na wewe saa nyingi kwamba utoe Biblia, afu wewe huitoe, una maana gani? Nilinyanyuka, nilikunguta vile vikaratasi vyangu vidogo vidogo nikampatia. Baada ya wiki moja nilipewa Biblia kubwa nzuri, na mtu alikuja tu akanizawadia. Sasa unaweza ukajifungia kweli baraka zako kwa kusikia sauti ya Mungu na usijali ile sauti ya Mungu. Mtumishi, umenibariki sana kwamba usiisikie ile sauti ya Mungu, Mungu anasema nini na wewe, alafu wewe ukaiacha. Kwa mara nyingi tupende kusikiliza sauti ya Mungu mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Kweli tusishupaze shingo, kwamba pale unapoambiwa fanya fulani, hebu jitahidi kukifanya kwa wakati.
Amen.
Roho Mtakatifu huwa ni mwaminifu sana. Roho Mtakatifu huwa anaongoza watu vizuri sana, lakini watu huwa hawajali. Ni kweli, unaenda unafanya huduma mahali, Mungu anakuambia hii huduma hata usifunge macho, lakini wewe ukiwa mtumishi unang'ang'ana kufunga macho, unakuja kupigwa na pepo, unasema wale watu, unakuja kuitwa mchawi, kwamba yule mtumishi alikuwa ni mchawi. Exactly kabisa, kwa sababu ulienda kwanza kwa akili yako, alafu umeenda pale, Mungu anakuambia usifunge macho, wewe unakazana fungeni macho, na wewe unafunga macho, utapigwa. Mfano kama watu wanaohudumu kwenye mikutano mikubwa, wahudumu mara nyingi tunawaambia nyie msifunge macho, wewe ni mhudumu na wewe unakazana kuomba huku unafunga macho. Sasa umevaa beji ya nini wakati unakazana kufunga? Unamwambia usifunge, hakuelewi, alafu umejiita wewe ni mhudumu wa pale. Mimi nakutoa, mimi kama mimi nakutoa kabisa, nakwambia ondoka, maana hunifai hapa. Maana unakuta wewe hamwangalii mtu amedondoka, hamwangalii mtu amefanya nini, alafu sasa hiyo unajiita kwamba na wewe unataka kukua. Unapotaka kukua, msikilize Roho Mtakatifu anasema nini, sikiliza kiongozi anasema nini, hapo utakuwa vizuri. Mungu akubariki mchungaji, siku yako, usiku wako uwe mwema, na wote muendesha Bible Study.
Amen.
Mungu abariki.
Amen. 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 Asante dada Gladi.
Amen, amen. Asante sana. Ilikuwa ni sauti ya mtumishi wa Mungu dada Gladys Msemo akizungumza live kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, katika changizo hilo alfajiri ya mapema kule. Nafikiri hata jogoo wake yupo kwenye kipindi, imemsikia kwa mbali. Asante sana. Tuendelee. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 *6. Na imani inasikika vizuri. Kama sisikiki vizuri, mtu anitaarifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo, ila dalili basi, naomba ongeza sauti kidogo.
Amen. Dada Lydia hapa, ninamshukuru sana mtumishi wa Mungu. Nimepata kibali sana cha last week, nilimsikiliza. Ni mara yangu ya kwanza kwa kweli kupata nafasi, kwa hiyo nilikuwa nasubiria leo atafundisha nini, na nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Mungu aendelee kukubariki. Sehemu ambayo imenibariki zaidi ni ile ambayo tunapoomba watumishi wa Mungu mtuombee, alafu sisi wenyewe, baba yangu marehemu alikuwa anasema, unasema uombewe, alafu wewe mwenyewe unaingia kitandani unakoroma. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwamba inabidi tupambane. Binti yangu anasema pambana na hali yako mama. Kwa Mungu akubariki sana, nimejifunza na nitaendelea kujifunza. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Nasua huwa anatufundisha kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye haki na sio watu legelege. Kwa hiyo baba, mimi nasubiri, sijui kuna part 3, kama kuna part 3 naisubiri kwa hamu kweli kweli. Mungu akubariki sana, asante.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Lydia kwa changizo naweza kasita kwa siku ya leo. Mtumishi, kuna swali limeingia studio. Liko katika vita. Anauliza kwamba unajua kwamba ni vita lakini hujui vinatokea wapi. Je, ufanyeje? Unajua upo katika vita lakini hujui vinatokea wapi. Je, ufanyeje?
Amen, amen, amen. Okay, nashukuru sana kwa hilo swali. Swali ni zuri sana. Kwanza kutambua kwamba uko katika vita ni
Samahani mtumishi, sijui kama ni mimi peke yangu, nafikiri unasikika kwa mbali kidogo.
ndio.
Unless kama ni mimi, kama wengine mnamsikia vizuri naomba mniweke sawa.
Okay, ngoja nione.
Inawezekana labda ni simu yangu.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Anasikika vizuri mtumishi?
Nasikika hapo.
Amen.
Anasikika vizuri kabisa.
Amen, asante. Endelea, samahani.
Amen. Kitendo cha kutambua kwamba uko kwenye vita, hiyo ni una 50% ya ushindi tayari. Sasa kazi ni somo ambalo nimezungumza habari, ndio maana nimezungumza habari jinsi mwanzoni nimeeleza foundation, yani msingi, vita inakuaje, na sehemu ya pili nikazungumza vita inaweza ikatokea wapi, na wiki ijayo somo langu linaishia leo, lakini somo hili lililo la vita lina hatua nyingine, nasema jinsi gani ya kushinda vita, lakini kwa hili nitalijibu ili tuweze dada, kwa sababu au ni ndugu aliyeuliza, tuweze kuwekana sawa, aweze kujua. Kitu cha kwanza, ukishatambua kwamba uko katika vita, kwa sababu vita yenyewe ni ya kiroho. Mara nyingi tunazungumza kwa watu wa Kristo, tunazungumza vita ni ya kiroho. Umetambua kwamba uko katika vita, kitu cha kwanza ni kuondoa lawama kwa mtu. Namba moja, hakikisha usimlaumu mtu yeyote. Utakapoweka lawama kwa mtu mwingine kwamba sema umegombana na fulani ndio unaona vita jamaa na jirani yako, kama wale jamaa mliona picha, kama wale jamaa walikuwa wanasukuma ile snow wanasukuma kwa mwenzie, wanasema unaona huyu jamaa anakuja snow anaisukuma kwa jirani pale. Sasa unaanza kwamba unajua huyu jirani yangu analeta snow, na unakuja na bunduki naanza kumpiga risasi, eh? Lakini tambua kwanza, ujue kwamba aliye nyuma ya hiyo vita ni nani, kwa sababu nimesema ni vita ya kiroho. Una kitu cha kwanza unachotakiwa baada ya kutambua, unatakiwa ujue ambaye adui namba moja ni shetani. Lakini tuzungumze kwa mfano vita ambayo, leo nichukue mfano, let's say vita umefungua mlango mwenyewe. Kuna vita nyingine ambayo ni rahisi zaidi. Vita umefungua mlango, nilikuwa nazungumza, mnaenda kwenye maklabu huko, umefika kule umenaswa, kana kahaba amekunasa, amekushika, sasa hata unakaa ndani ya nyumba. Sasa hatua yanayotakiwa kufanya hapo ni kuchukua hatua, maamuzi magumu. Mtu aidha mfukuze pale, lakini siende huko, msiende kwenye mambo magumu. Nataka kuzungumza, ukishaona huko kwenye vita, umetambua uko kwenye vita, unayetakiwa kudili naye ni shetani. Na shetani unadili naye kwa njia gani? Na kuna vita ambayo nimekuwa zingine tunaziita war of attrition, yani ile vita endelevu ambayo inaweza kukuchukua hata mwaka mzima, hata miaka miwili mitatu. Kitu unachotakiwa ni kuwa macho na kuhakikisha kwamba hii vita usikubali kushindwa. Wakati mwingine Mungu anakuachia hiyo vita upigane muda mrefu kwa sababu ya kufunza. Kama Paulo anasema tumwachie huyo mtu mwili upigwe, lakini roho iokolewe.
Vita itaendelea. Unatakiwa uwe mtu wa maombi, kwa sababu kitendo cha kutambua ni kwamba Roho wa Mungu amekuonyesha. Ni lazima uingie katika maombi, ni lazima ulisome neno. Na wakati mwingine vita vingine hutaki kuwashirikisha watu, wanaweza kataa wakakuharibia zaidi, hiyo vita ikawa mbaya. Inatakiwa upigane wewe mwenyewe. Magoti ni kitu cha muhimu sana. Na pili, kuna vita nyingine ambayo unaingia hatua baada ya kuingia kwenye maombi, unatakiwa uingie katika hatua nyingine ya kuna bwana mmoja, nikwambie kitu, mtu mmoja alikuwa anaitwa Mwakapesa, rafiki yangu. Yeye alikuwa anaendesha taksi. Sasa kila alipokuwa akipita mahali fulani akiendesha gari, kumbe kuna huko nyumbani, akipita mahali anakanyaga kwenye maji, anarushia watu maji. Sasa wakawa watu kumbe shetani ameshamtarget kwamba huyu bwana taksi yake ikipita mahali ajali, akikanyaga maji watu wanapita barabarani, anakanyaga matope yanarukia. Sasa mtu mmoja akamtokea, akaenda akamsubiri, akapaki. Alipopaki jamaa akamfuata akasema, wewe kumbe umetoka kule mbali mahali fulani karibu na hospitali, amekuja amemfuata. Kumbe alipopita akakanyaga kwenye kishimo cha maji, yale maji akamwagia mtu akamchafulia nguo. Jamaa akamfuata tena, alikuwa anajua anapopaka, akamfuata, akaenda pale gonga kwenye kioo cha gari, wewe, ani kwa hasira sana. Sasa Mwakapesa alipoona hivyo akasema, kwa sababu na yeye alikuwa ni kidogo ana misuli, akasema huyu inawezekana shida. Akasema nilifikiria huyu nitoke naye kwa kichwa au nitoke naye, lakini akasema kwa sababu ana roho wa Mungu. Wakati mwingine, hatua mwingine inabidi uchukue hatua ya kuwa na lugha nzuri. Anasema nilipoona hivyo nikamwambia, pamoja na kwamba nilikuwa na mzidi nguvu, nikasema samahani sana, nikamwomba msamaha, pamoja na kwamba alikuwa amekasirika, nikajua kwamba nyuma yake kuna shetani na shetani ananiwinda. Nikasema samahani sana, nilikuwa sijakuona, kama kuna chochote ambacho naweza nikakulipa na nini. Sasa yule bwana roho yake ikanywa. Kwanza alikuwa amekuja na vijana wengine kama wanataka kunivamia, wengine wakasema usimwachie huyo, usimwachie huyo, lakini kwa sababu nilimwomba msamaha na nikamwambia chochote, kama kuna hela ya kwenda kufua nguo na nini, yule bwana akatulia, akasema hamna tabu mzee, hamna haja ya kulipa hela, niona pale tu nikwambie tu jamaa, na hasira zote zikanywa. Wakati mwingine neno la upole, ukichukua hatua, wakati mwingine shetani anakufikisha mahali kuomba tu, wakati mwingine hakutosha, wakati mwingine unatakiwa uchukue hatua, uende uongee na mtu, muombe msamaha, au uende mwambie mtu pale ulinikosea, ili jambo liweze kuisha. Wakati mwingine jinsi ya kusolve vita, ndio maana nasema hiyo ni sehemu nyingine ambayo inazungumza jinsi wakati mwingine wa kushinda vita. Maombi ni muhimu, lakini hatua nyingine ni lazima uchukue hatua, uende ufanye kitu fulani kwa mikono yako, kwa miguu yako, kwa kinywa chako. Kwa hiyo kwa wewe uliye ambaye umetambua vita na wewe hujui utashindaje, maombi ni muhimu na Mungu atakupa direction, sehemu ya kwenda. Roho Mtakatifu akwambia nenda kaombe msamaha, mimi siwezi nikamwomba msamaha huyo mtu mdogo sana, hiyo vita itaendelea. Lakini kama ni mdogo, muombe msamaha, mambo yataisha. Nafikiri swali imeijibu partially, lakini kama kuna mtu mwingine anaweza kajibu hapo. Asante sana, Mungu akubariki.
Amen, amen, amen. Asante sana mwalimu kwa kulijibu, nafikiri umejibu vizuri kabisa hiyo swali. Naona muuliza swali naye aliweza kurudi inbox akatuwekea stamp of approval kuonyesha kwamba ameridhika na jibu alilitoa. Kumbuka basi hiki kipindi kinaitwa Bible Study, kinakuwa hewani kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1 kwa saa za pale Texas, kwa kawaida mpaka saa 2 unless kama tuna sababu ya kuendelea. Na kumbuka vile vile basi tunafahamu kuna baadhi ya watu ambao huwa mnapata nafasi ya kuhudhuria kipindi hichi bila kukosa na labda mna miss baadhi ya vipindi. Kumbuka basi kwa mwaka huu kongamano letu liko kama kawaida. Tutakuwa tuna kongamano letu lile, na kongamano hilo kwa mwaka huu litakuwa ni Machi 12 mpaka Machi 14. Ni kongamano la Prayer Line. Hili litakuwa la mwaka wa 7, 7th anniversary, na litakuwa linaenda kwa jina la The Authority of Possession. Kwa hivyo tafadhali endelea kujiweka sawa. Kama hujapata nafasi ya kujiregister, link ipo katika kila kundi ambalo upo katika kanisa la Umoja. Tunakushauri ujiregister pale ili tuweze kuwa pamoja. Kujiregister mapema inawasaidia basi wale waandalizi waweze kuhakikisha kwamba wameweza kujiandaa Kabisa vizuri kabisa kwa ajili ya ujio wako, kujiandaa kwa maana ya viti, kujiandaa kwa maana ya malazi, kujiandaa kwa maana ya vinywaji, na vile vile kujiandaa katika vipindi vyote ambavyo tutakuwa navyo kwa kipindi chote hicho cha kongamano. Taruhusu swali la mwisho kabla tujatawanyika kwa siku ya leo. Angalia simu yako katika mute *6. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu. Dada Angela huyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Nimekusikia dada Glory, nitaanza na Angela, nitakuja kwa Glory. Tuendelee.
Amen. Nashukuru sana kaka Jerry kwa kunipa hiyo nafasi. Na pili, napenda sana kumshukuru mchungaji Rwela kwa somo zuri sana, Fight Your Own Battles. Ni somo zuri kweli, na nadhani somo pana sana ambalo linaweza tukachukua hata mwezi kutufundisha. Mungu akubariki sana mtumishi. Kweli umezungumzia vipengele vingi, na cha muhimu ni kile ambacho umesema, watumishi ni watu ambao wanapitia vita kubwa sana.
Amen.
Anyway, swali langu linaweza ka sound a bit awkward, lakini naomba niliulize tu kama kuna jibu sawa. Okay, watu tuko kwenye huduma, wote tunatembea kiroho, lakini mimi sijui, labda kwa upande wangu, unashangaa unapigwa vita na mtu ambaye unajua kabisa amesimama kiroho, mpaka unajiuliza hivi anajua anachokifanya au kama ndio huo unaosema mlango ameufungua. Hapo mimi nashindwa kuelewa kama wote tuko kwenye page moja tunatembea kiroho, inakuwaje tunashindwa kumwona adui pale anapokuja? Saa ingine ndio anaweza akawa amekuja pasipo wewe kujua, lakini unaweza ukagundua nimeshakosea pale, inabidi nirudi nikarekebishe. But wakati mwingine mtu anakuta anakaa kimya tu kwamba okay, nimeshasema. Hapo ndo unaposhindwa kuelewa kama kweli wote tunatembea kiroho na kumwona huyo adui. Sijui kama nimeliuliza vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Nafikiri amen. Swala ameuliza vizuri sana. Kuna methali inasema kikulacho kinguoni mwako. Nikwambie kitu kimoja, katika huduma yoyote kubwa, katika huduma yoyote kubwa hata ndogo, mara nyingi mtu anayekuangusha, mtu ambaye anaharibu huduma ni mtu ambaye yuko karibu na wewe. Watu wa nje hawajui kinachoendelea ndani ya huduma. Mara nyingi angalia watu waliokuwa wanataka kumvuruga Musa wakati yuko kule jangwani, ni wale waliokuwa karibu na yeye. Angalia ndani ya Yesu wakati alikuwa mtu wa kumsaliti wa kwanza alikuwa ni Yuda, tena alikuwa anachukua pesa pale. Unaona? Angalia watu wengi waliokuwa hata watu wengi wanaofanya huduma, watumishi wakubwa hawa, mara nyingi ukisikia mtumishi kwenye huduma amenani, ni mtu yule ambaye wako karibu naye, na yule mtu akijua siri zako yuko tayari kukuuza, na shetani anatumia yule mtu mara nyingi anayekujua zaidi, na kwa sababu atatumika yule, atakuwa na hata akilisema neno ni rahisi sana watu wa nje kumwamini au watu wengine, kwa sababu huyu anasema huyu ndiye anamjua vizuri, huyu amefanya naye huduma muda mrefu, huyu ni mke wake, huyu alikuwa ni mke wake au ni mume wake, wameachana majuzi, kwa hiyo anajua siri zake za ndani. Kwa hiyo shetani anajua. Shetani alikuwepo kabla ya dunia haijaumbwa. Shetani alikuwepo kabla Adam na Eva hawajaumbwa. Shetani yupo, anajua, ana knowledge kuliko chochote kile unachokijua hapa duniani. Kwa hiyo wewe akijua huduma yako imeshamiri vizuri, atawatafuta wale ambao wako karibu na wewe, na wale wataacha, kuna mahali wataacha kamlango au kadirisha wazi, wanampokea shetani. Na sio kwamba anawatafuta wao, anatafuta wewe ambaye mwenye wito, mwenye ministry, mwenye nini, ili aweze kupiga. Atamtumia hiyo. Utasikia watu wanaanza kusema vibaya, utaona watu wana nini. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya, unaweza ukaanza kumlaumu huyo mtu, unaweza ukaanza kumlaumu mtu anayekusema vibaya, lakini ukija kuchunguza nyuma yake, kama Yesu alivyomwambia Petro, rudi nyuma shetani, huu kikwazo kwangu. Yesu hakuhangaika na Petro, alikuwa anamwambia shetani. Ukija kuangalia kwa undani, na wewe jichunguze, nimekosea wapi? Mbona sijakosea? Lakini yule mtu aliyekuwa na wewe, Biblia Yesu anasema yule niliyekula naye ameniinulia kisigino. Ni kwamba Yesu alikuwa anakula tonge moja na Yuda, lakini Yuda akamuinulia kisigino. Na wewe pia ndani ya huduma, huduma inaharibiwa na watu wa ndani, ndio waharibifu.
Achana na watu wa nje. Watu wanaoharibu huduma ni wazee wa kanisa, ni wa mashemasi, ni nini, ni wachungaji, ni mama wachungaji, ni watu gani? Wale walioko ndani ndio waharibifu wa huduma. Usidanganye mtu mwingine. Mtu wa nje hana habari na huduma yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Kabla sijaenda kwa dada Glory, nafikiri tupo sawa.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Tuko sawa kabisa. Nashukuru kwa jibu zuri na umeelaborate vizuri mno. Asante sana, kushukuru mchungaji.
Amen. Kutoka Singapore.
Maziwa akija upike tu haraka, maana tunaondoka na babu leo.
Amen, amen, amen. Basi kuna nafasi ya mwisho kwa siku ya leo, tunakwenda moja kwa moja mpaka Arusha, Tanzania. Karibu mtumishi wa Mungu dada Glory. Nafikiri umejirudisha katika mute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu.
Amen.
Asante sana kwa somo zuri la siku ya leo. Kwa kweli limenibariki moyo wangu na ni somo pana kama wenzangu walivyosema, lakini niingie moja kwa moja kwa swali langu, hasa ninapoongea pale juu ya watumishi. Baba mchungaji ameongea sana juu ya vita ya watumishi, lakini swali langu liko hapa kwa Lutu, ambapo ndipo watumishi wengi sana wanaanguka, ama watu wengi ambao wanampenda Mungu na wanaomtegemea Mungu kwenye material thing, kwamba Lut aliangalia upande ambao ulikuwa umenona ili aweze kuingia kule wale vizuri na mifugo yake na wafanyakazi wake na familia yake. Na mara zote tunapoingia kwenye mambo ya watumishi, umeeleza sana juu ya kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na unakuta wale ambao wanakuwa kwamba si wito ambao Mungu amewaambia waende mahali pale, au si Mungu amesema nao, si kwamba wamemshirikisha Mungu wakasikia sauti ya Mungu, ni wao wenyewe, ni mtu mwenyewe kwa sababu ya vitu anavyoviona akaingia kwenye hiyo vita, akaoa mwanamke kwa sababu labda ana kazi, anaona kwamba nikimwoa huyu ninaweza nikasaidika katika maisha yangu, akanisaidia kwenye huduma. Kumbe na yule alikuwa after material, anahitaji tu kuolewa, na wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ukaingia kwenye ile laana ya mtu ambaye si wa Mungu. Hiyo vita unaweza ukatokaje? Au umehama mkoa ukahamia mkoa mwingine kwa sababu unaona huu mkoa ni mzuri, kuna mambo hivi. Sasa unapoingia tu unaanza kukutana na vita, na umeshahama, umesonga na kila kitu yako. Au ni mwanamke umemwoa kwa sababu ya material, umeshaingia ndani na ndoa umefunga. Au ni kitu umefuatilia kanisa fulani ukaona hili kanisa ni kubwa, hili kanisa ni zuri, lina watu matajiri, basi nikiingia hapa kufanya huduma, na si Mungu amesema na wewe, ukiingia inaanza vita. Je, hiyo vita unaipiganaje? Hilo ndilo natamani kupata kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana Mungu na Glory kwa swali zuri sana hilo.
Amen. Amen. Swali zuri.
Mtumishi wa Mungu Mchungaji Rwela, nitakukaribisha sasa swali la mwisho kwa siku ya leo. Karibu.
Amen. Amen. Swali zuri sana dada Glory toka pale Arusha. Kitu cha kwanza nitakupeleka katika mfano wa Daudi, Mfalme Daudi, mtumishi wa Mungu, Mfalme Daudi alijiingiza katika matatizo, lakini remedy ya kila, yani mwarobaini wa kila tatizo la mwanadamu. Ndio maana Mungu anamuita Daudi a man of his own heart, yani Mungu, yani ni mtu wa moyo wa Mungu. Yani Mungu alikuwa anaona Daudi huyu kwa sababu alikuwa na sifa moja kubwa sana ambayo watu wengi wa siku hizi vichwa ngumu hatuwezi. Daudi alikuwa na moyo wa toba. Mahali popote, hakuna mahali popote ambayo Mungu dhambi hasamehe. Hakuna.
Mahali popote kinapotokea, Mungu anataka kuona genuine repentance, kuona moyo wako umekwenda mbele za Mungu ukasema, Mungu nimekosa. Lakini mara nyingi sisi watumishi wengi, kwa sababu ya viburi na kuinuka na kujiona sisi hapa mimi nalijua neno nafanya nini, kutubu unaweza ukatubu kwa machale machale tu, lakini Mungu anataka moyo mzima wa kwako mtumishi umwage mbele za Mungu. Usisubiri upigwe sana ukaanza kusema oh, kweli. Kama alivyomwambia nani huyu Nathan alipokwenda kwa Daudi akamwambia kuna mtu fulani alikuwa akachukua mbuzi wa mtu fulani, alikuwa na kambuzi kamoja yeye na yeye Daudi kwa kifua mbele akasema, huyu nani huyo? Mimi huyo nikimkamata na akamwambia mtu mwenyewe ni wewe. Oh, akaona da sasa hapa kitu cha kufanya ilikuwa ni toba, ndio iliweza kumwokoa Daudi. Mahali popote Mungu yupo kusamehe dhambi yoyote unayojua duniani except kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa utakapojitambua wewe ni mtumishi wa Mungu, umeenda katika ule mji, kweli Mungu nimekosa, nisamehe hapa nilipoingia, nimeingia mkenge, mimi ni mtoto wako, naongea kama mwanao, nisamehe. Mungu yuko tayari kukupa maelekezo kwamba katika huu mji kwa kuwa umetubu, na basi katika huu mji nitakubali.
Sawa.
Unanisikia Glory? Nisikia kama mtu anaongea.
Ndiyo mchungaji.
Okay, nisikia mtu anaongea kafikiri wewe. Okay. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kusamehe dhambi ile, na Mungu yuko tayari kuanza na wewe upya katika pale mahali. Pengine baraka ulikuwa kutarajia uhamie Mwanza, lakini ukaendea Arusha. Pengine ile baraka ambayo utakiwa uende Mwanza uipokee, hutaipokea kamili kamili kama ukikaa katika mji wa Arusha au ukaenda mji wa Tanga, lakini Mungu atakubariki. Lakini ni lazima uanze kwenye sifuri, na sifuri yako ni kwenye toba, kwenye magoti, Mungu akusamehe. Ndio hicho ndio kitu cha pekee yake kinaweza kukutoa. Kitu kingine hakitakutoa, ni toba tu. Mambo ya kwenda kutoa sadaka sijui kwa askofu fulani, mambo sijui kwenda kuchukua, hii haitakusaidia. Wewe mwenyewe binafsi piga magoti mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimekosa, naomba nianze upya, na Mungu atakuonyesha njia. Kama kuna mwingine anaweza kaongezea pale, basi aongezea, au Glory mwenyewe, kwa sababu Glory mwenyewe ni mwalimu.
Amen. Asante sana kwa jibu zuri kabisa hilo Mchungaji Rwela.
Amen.
Labda kabla sijaahirisha kipindi nirudi kwa muuliza swali dada Glory, tuko sawa?
Baba mchungaji, bado kuna mahali ninahitaji kujua vizuri. Hapa ninaongea juu ya kuangalia material things. Wakati mwingine tunakumbuka kabisa, sorry,
Aha, hiyo material question. Endelea. Endelea.
tunaangalia material things. Watumishi wengi tumeingia kwenye shida kwa sababu ya kuangalia material. Kuna vitu vingine itabidi uviache kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na ugeuke urudi kule Mungu anakotaka uende.
Ndio.
Kama utasimama, kwa mfano, umeenda mahali tu kwa sababu aidha labda nitumie moja kwa moja niingie Bible study. Nimeingia kwenye Bible study kwa sababu ninajua kuna kitu nitakachokipata, lakini sikutakiwa kuwa hapa, nilitakiwa kwenda mahali pengine, kwenda kuhubiri mahali pengine. Ulitumwa kwenda Mwanza, lakini ukaona Mwanza sehemu ile ni kamwe, hakuna chakula, hakuna nini. Utakutana na aliyokutana nayo Lutu, utapoteza. Lakini kama utamtazama Mungu ukiomba rehema na ukaijua hiyo, unatakiwa ugeuke, urudi uende kule Mungu alikuitia. Kama ni Iringa, ukahubiri Iringa. Kama ni Minnesota, uende Minnesota, ili Mungu akafukue ile kitu kilikuwa pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri hapa tuangalie pia kwa watumishi, tufikirie mara mbili kwamba Mungu anapohitaji usimame kwenye mpango wake ni lazima usimame. Tunaingia hiyo vita nilikuwa naiangalia ulivyokuwa unahubiri, ukasema watumishi wengi wamejiingiza wenyewe kwenye vita, na wengine pasipo kujua, au wengine kwa kutakiwa kama swali la dada Angela. Lakini lile ambalo tunajiingiza wenyewe, tunaweza ukaomba toba, lakini kuna mahali lazima ugeuke, utoke ili uweze kufunguka.
Ni lazima utambue nafasi yako na ni wapi ulipoangukiwa.
Amen.
Shida ni pale tunaposhindwa kutambua ulipokosea. Tukijua tunaweza tukatoka.
Amen. Hallelujah.
Amen, amen. Mchunga, je, niongezea hapo kidogo.
Amen. Naam, karibu mchungaji.
Amen. Nashukuru kwa ajili ya somo la leo. Ninataka kuongezea tu hapo ambapo dada Glory alipokuwa anazungumzia, kama kaka Rwela alivyosema kuwa toba ndio kitu kimoja cha kwanza cha muhimu. Ni kweli kabisa, toba maana yake ni kugeuka, kama dada Glory alivyosema, ni kugeuka, na ugeuke umsikilize sasa Mungu, na Mungu akuongoze kama anavyotaka akuongoze, na wewe usikie na uendelee kufanya lile ambapo kama ulienda Mwanza basi utamsikia sasa anakuambia rudi, na utachukua gharama, na kuna gharama ambayo lazima uinkae, hata kama umekuja kuolewa na mwanamume mwingine, kuna gharama lazima utainkaa. Lakini anaposema mtumishi toba, na dada Glory alivyoongezea toba ni kugeuka. Sasa ishu inakuja kuwa kwa sababu neno la Mungu linasema enendeni kwa roho, kwa sababu hamtaweza kuzitimiza tamaa za mwili. Lakini kanisa sasa hivi tumeamua zaidi kwenda kwa mwili, na ndio tunakumbana na matatizo mengi. Na kwa nini kwenda kwa mwili? Ni kwa sababu tumetaka tu kwenda katika ile hali ya mwili ya uchanga, kama Paulo alivyokuwa anaambia wa Korinto kuwa mbona mnaendelea kuwa watoto mpaka, kwa sababu kuendelea kuwa utoto ni kuendelea kufanya mambo kimwili bila kufanya mambo kuenenda katika roho kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, sio tu utumishi, hata katika nyumba zetu, hata katika kulea, hata katika kutafuta kazi, hata katika kuangalia direction ya maisha yetu, tutaenda kimwili kimwili kimwili, na tutajikuta tunaendelea kumark time sababu hatujaamua kwenda kusikiliza Mungu na kwenda kama Mungu anavyo.
Ee Mungu,
Na mara nyingi hata ni kusema watu ambao wanaooa na kuolewa, sasa hivi tatizo kubwa linakuja kwenye watu wanaotaka kuoa na kuolewa ni kuangalia kimwili.
Haki nao kurudisha huku iliyokosoa kuisafisha.
Unaona Mungu anakuletea mtu, kwa sababu kama unaangalia kimwili unajikuta huyu humtaki, huyu humtaki, huyu sio mke wangu, huyu sio mme wangu. Kwa sababu nini? Yule ambao Mungu anakuletea kama hauko rohoni ni shida sana kumkubali. Lakini kama uko, nakumbuka mimi nilivyoolewa, kama sikuwa rohoni ilikuwa shida sana kumchukua Absalom kama mme wangu. Lakini hilo ndio tatizo. Neno la Mungu linasema enendeni kwa roho, kwa sababu hamtaweza kutimiza tamaa za mwili. Na Mungu hataki tuendelee kuwa katika roho na kuendelea kuwa katika kutembea kimwili kimwili kimwili. Aidha ni kwenye mambo yote ya maisha yetu, mambo yote ya maisha yetu. Sisi tumeshaitwa Wakristo, tunahitajika kutembea katika roho, ili Mungu akwambie hilo acha, hilo neno usiseme, huyo sio rafiki, huyo anataka kukuingiza kwa adui, kama mtumishi alivyokuwa anafundisha. Ukienenda kwa roho, na kuna gharama ya kuenenda katika roho. Huwezi kukaa kwenye umbea, huwezi kukaa kwenye kusengenya, huwezi kukaa kwenye kuto kumtafuta Mungu, kuto kusoma neno la Mungu, alafu ufikiri utaenenda kwenye roho. Hiyo usahau. Ukikaa kwenye maisha yako, vikundi vyako vya design ya kuongeaongea tu, ya kuwasema watumishi wa Mungu, hamna mipango yoyote, utajikuta wewe ni wa mwili, ni wa mwili, ni wa mwili. Lakini ukiamua maisha yako, ukaamua mimi nataka kuenenda katika roho, utaangalia yule mtu gani anakaa karibu yangu ambaye ananisogeza kwa Mungu zaidi, mtu gani ambaye sitakiwi nikae karibu naye, kama mtumishi Rwela alivyokuwa anafundisha. Kwa kuna grupu inaweza ikakupeleka kubaya, kuna watu wengine wanaweza kukupeleka kuzuri. Kwa hiyo kuna gharama, watu wa Mungu, kuendelea kutembea katika roho, na usiende ukajikuta umejiingiza kwenye mitego ya adui. Na hata kama ndio umejiingiza kwenye mitego ya adui, hata kama ni mme umeshaolewa na mme au ni mke, una Unaenda kumbele za Mungu kwa toba, lakini lazima utaibeba hiyo gharama ambayo umeingia. Utaingia, utaenda kwa machozi, utaenda kwa magoti, lazima uichukue hiyo gharama mpaka sasa Mungu aendelee. Kama uko kwenye ndoa, Mungu aendelee kukurehemu na uendelee kuona baraka kwenye hiyo ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Asante kwa changizo zuri kabisa hilo, Umoja Church First Lady Mama Nasua akizungumza live kutoka pale Dallas, Texas. Utakapopata recording yoyote yule, utakapopata recording ya kipindi cha leo, naomba ukumbuke hili swali and then rudia zile nondo tano ambazo tumeweza kuzisikia. Nimeona kama tatu zinajikava vizuri kabisa katika somo hili, katika swali hilo. Alipozungumza kuhusu vita vya kujitakia mwenyewe, alipozungumza kuhusu kuachia mlango wazi, na vile vile point ambayo unaweza kusema kwamba hukanyiki au kujaribisha kuviangalia hivyo. Tukumbuke katika hilo, nakumbuka basi uzuri wa kipindi hiki, kila Alhamisi ya mwisho tunakuwa tuna zaidi ya lisali zima la maswali la majibu. Kuna uwezekano tukarudi tena kuendelea kulishambulia swali hilo zuri kabisa ambalo limeweza kuja kwetu kupitia kwa mtumishi wa Mungu Dada Glory kutoka pale Arusha. Naam, basi kwa sababu ya hiyo basi naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Dawati likiendelea kuwashukuru wote kabisa kuweza kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo, hususan wale ambao waliweza kupata nafasi ya kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo, tukianza na mtumishi wa Mungu Dada Gladys Msemo kutoka pale Mwanga, Tanzania kwa changizo. Dada yangu Lydia Waluye alikuwa na changizo kwa siku ya leo vile vile. Kuna swali lilikuja studio jina ya kampuni, tunamshukuru aliweza swali lile, pamoja na dada Angela kutoka Singapore kwa swali. Tumeweza kumsikia dada Glory Shaw kutoka pale Arusha kwa swali na changizo zuri kabisa kutoka kwa mchungaji wa Manasua. Tunashukuru wote. Na kabla tujatawanyika, basi naomba nimkaribishe tena baba mchungaji wa kanisa la Umoja, Baba Abson Nasua, kama yuko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, utoe na saa zako na kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji Nasua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Basi mimi nimshukuru sana sana Mungu kwa jinsi ambavyo Pastor Rwela kutoka Umoja Houston alivyokuja na sehemu ya pili ya fundisho ambalo amelianza, fundisho ambalo limezalisha maswali mazuri na yamejibiwa vizuri. Mungu akubariki sana mchungaji, na wabariki watu wote waliouliza maswali.
Amen, amen.
Amen, amen.
Pia nimshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kazi kubwa inayofanya na pia kwa ajili ya tangazo la kongamano. Mungu awabariki sana dawati zima la Bible Study kwa kazi kubwa nzuri na yenye utukufu mwingi mnaoifanya.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Basi mwisho niwatakie baraka za Bwana Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini kwa wote wanaomcha. Awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen,
Amen.
Amen, amen, amen.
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 Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Abson Nasua kwa nasaha na kutuweza kutayarisha kipindi kwa siku ya leo. Na kwa niaba ya wenzangu wote basi wa dawati hili la Umoja Bible Study tunamshukuru tena mwalimu wa majuma haya mawili Mchungaji Gilbert Rwela kwa kuweza kutufundisha somo hili zuri kabisa ambalo na imani kabisa kwamba ni moja kati ya zile recordings ambazo tunajua watu watapata nafasi ya kuzisikiza tena na tena, na ikiwezekana kuweza kuzishare katika makundi yao hususan yale ya familia, ili tuweze kuwa pamoja katika hilo. Basi kama kawaida, kuishi kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyoijia kwa hisani ya makanisa Umoja. Prayer line itakuwa tena hewani kesho saa 12 asubuhi kwa saa za Texas katika namba yao ile mbadala, na wiki ijayo Alhamisi itakuwa katika somo jipya kabisa katika kipindi chetu cha Bible Study. Kuwa tayari, tega sikio. Tunawatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.